Kabamba madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Rollers,
Na bila shaka unaweza kuangalia pia.
naye yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupiga mpira ule. Ni mbinu mbadala tu, tuangalie na jaza kule, goal! Yanga wanaandika bao. Nilisema Patrick Sibomana ni moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu, lakini alimwacha Juma Balinya akacheza ule mpira.
Naam,
Ni mbinu mbadala na mipango madhubuti ambayo inawatanguliza Yanga katika bao la kwanza la kuongoza.
bao muhimu sana kwa Yanga kwa sababu wanacheza ugenini, lakini pia ni bao ambalo limebadilisha sasa mchezo. Unaweza kuona pia ni moja kati ya nafasi ambazo tulitoka kuzungumza muda si mrefu, tukasema kama Yanga watakuwa na mpigaji mzuri, ni eneo ambalo unaliona kabisa kwamba unaona, wanasema unaliona goli kwa mbali au unasikia harufu ya goli pale, lakini Isa Balinya ameweza kuweza kwa Rollers kumiliki sana mpira.
Naam. Haya, ni penalty. Yanga wanamzonga mwamuzi, hawakubaliani na hali halisi ilivyo, na wakati huo huo kadi ya njano
Naam, ni kadi ya Papi Shishi Mbilo.
Papi alikwenda. Naam,
Ilionekana amemgusa, lakini si kwa kiwango kile ambacho
anakwenda kupiga penalty. Penalty anapiga, anacheza Metacha Mnata, anacheza ile penalty Metacha Mnata. Kama matokeo yatabaki hivi yalivyo, basi thamani yake inaweza ikawa ni sawasawa na dhahabu,
bila shaka ukiangalia jinsi ambavyo Segolame ameenda kupiga ile penalty, lengo lake lilikuwa ni kumhamisha golikipa, lakini golikipa hakuhama kwa wakati, kwa maana kwamba alichelewa akaendelea kubaki pale, na ndio maana pia ameweza kuudaka ule mpira kirahisi zaidi. Ndo ni madhara pia. Angalia jinsi ambavyo alikwenda kupiga. Aliamini kwamba golikipa angeweza kuhama, lakini golikipa alibaki pale pale.
na imekuwa ni fursa kwake. Haya.
Na hii inanikumbusha zile.